Naam, ni jambo la kawaida kabisa mchezaji anapoonekana anakiuka baadhi ya vifungu vya kimichezo kuadhibiwa, ama klabu yoyote ile inapoenda kinyume na taratibu, sheria na kanuni za kimichezo kupewa adhabu. Na hii itakuwa si mara yako ya kwanza kusikia mchezaji ameadhibiwa ama klabu imeadhibiwa, si Yanga, si Simba ama klabu yoyote ambayo ipo nchini Tanzania, pindi tu itakapokwenda kinyume na taratibu, sheria na kanuni za kimichezo, basi adhabu ni jambo la kawaida kabisa. Labda nikukumbushe timu ya Simba ilipotozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya Novemba 23 ya mwaka 2022, ambapo ilibainika wachezaji wa Simba walilazimisha kuingia uwanjani ama waliomba waruhusiwe kuingia uwanjani kupitia mlango wa kuingilia jukwaa la watu maalum, na walipozuiwa na walinzi wa uwanja huo, Simba walitumia nguvu kutimiza nia yao, ambapo waliadhibiwa kwa uzingativu wa kanuni ya 17 mabano 21 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za kimichezo. Lakini si adhabu hiyo tu ya klabu ya Simba kutozwa faini ya milioni 1. Tukumbuke pia mchezaji wa timu ya Simba Gadiel Michael alifungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kulazimisha kuingia uwanjani saa 4:25 asubuhi ya siku ya mchezo kwa kile alichokieleza alitaka kukagua kiwanja, licha ya walinzi wa uwanja huo kumzuia Gadiel ambaye alikuwa ameongozana na watu kadhaa waliovalia fulana zenye nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu haukuwa muda rasmi kwa ajili ya zoezi hilo, na Simba hawakufanya mawasiliano yoyote na kamishna wala mratibu wa mchezo wakieleza jambo hilo. Gadiel alitumia hila na kufanikiwa kuwakwepa walinzi kisha kuingia uwanjani. Mchezaji huyo alipoingia kiwanjani hakuonesha dalili yoyote ya kukagua eneo la kuchezea, na badala yake alionekana kwenda moja kwa moja hadi eneo la katikati ya uwanja na kumwaga vitu vyenye asili ya unga. Na mchezaji huyo Gadiel Michael aliadhibiwa kwa kuzingatia kifungu na kanuni ya 41 5 mabano 5.5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Kwa maana hiyo, adhabu kwa wachezaji ni jambo la kawaida, hazijaanza leo, jana, wala si kwa bahati mbaya. Sasa kupitia sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah, kama ambavyo unafahamu, tayari TFF wamekwisha fanya maamuzi yao kutokana na kile ambacho mchezaji Feisal Salum Abdallah aliomba kufanya review ya uamuzi wa uliofanyika tarehe 9 Januari ya mwaka 2023, ambao ni kati ya Feisal Salum na klabu ya Yanga, ambapo baada ya review hiyo bado Feisal Salum ameonekana kushindwa. Sasa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameonekana kuguswa na sakata hili la mchezaji Feisal, ambapo kupitia ukurasa wake wa Insta, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Zitto Zuberi Kabwe ameandika, sijui Yanga na TFF wanawaza nini, kwani hawawezi kupigwa faini kisha akaenda timu anayoitaka. Ni lazima kumlazimisha kucheza timu ambayo haitaki. Pedro, serikali haiwezi kuingilia mambo ya mpira, maana FIFA watafungia. Hapo Zitto Zuberi Kabwe alikuwa akimjibu Pedro ambaye alihoji huyu mtoto serikali iingilie kati kuokoa kipaji chake. Zitto Zuberi Kabwe akamjibu kwamba serikali haiwezi kuingilia masuala ya kimipira kwa sababu sheria za FIFA zinakataza kufanya jambo kama hilo na inaweza kusababisha nchi kufungiwa kabisa kujihusisha na masuala ya mipira. Zitto Zuberi Kabwe ameonyesha kuguswa na jambo hili. Anasema sijui Yanga na TFF wanawaza nini? Kwa nini Feisal Salum hawezi kupigwa faini kisha akaenda timu anayoitaka? Ni lazima kumlazimisha kucheza timu ambayo haitaki. Kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo amejaribu kushauri namna ambayo inaweza ikasaidia ama kumfanya Feisal Salum Abdallah kuendelea na kusakata kabumbu huku akiwa amepigwa faini. Maoni yako ni yapi? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Naam, ni jambo la kawaida kabisa mchezaji anapoonekana anakiuka baadhi ya vifungu vya kimichezo kuadhibiwa, ama klabu yoyote ile inapoenda kinyume na taratibu, sheria na kanuni za kimichezo kupewa adhabu. Na hii itakuwa si mara yako ya kwanza kusikia mchezaji ameadhibiwa ama klabu imeadhibiwa. Si Yanga, si Simba ama klabu yoyote ambayo ipo nchini Tanzania, pindi tu itakapokwenda kinyume na taratibu, sheria na kanuni za kimichezo, basi adhabu ni jambo la kawaida kabisa. Labda nikukumbushe timu ya Simba ilipotozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya Novemba 23 ya mwaka 2022, ambapo ilibainika wachezaji wa Simba walilazimisha kuingia uwanjani ama waliomba waruhusiwe kuingia uwanjani kupitia mlango wa kuingilia jukwaa la watu maalum, na walipozuiwa na walinzi wa uwanja huo, Simba walitumia nguvu kutimiza nia yao, ambapo waliadhibiwa kwa uzingativu wa kanuni ya 17 mabano 21 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za kimichezo. Lakini si adhabu hiyo tu ya klabu ya Simba kutozwa faini ya milioni 1. Tukumbuke pia mchezaji wa timu ya Simba Gadiel Michael alifungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kulazimisha kuingia uwanjani saa 4:25 asubuhi ya siku ya mchezo kwa kile alichokieleza alitaka kukagua kiwanja, licha ya walinzi wa uwanja huo kumzuia Gadiel ambaye alikuwa ameongozana na watu kadhaa waliovalia fulana zenye nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu haukuwa muda rasmi kwa ajili ya zoezi hilo na Simba hawakufanya.